Wakazi wa kaunti ya Kilifi eneo la Mtepeni wamekadiria hasara kubwa kufuatia mvua kubwa iliyoendelea kunyesha. Mwanahabari mwenza ana taarifa zaidi.
Wakazi wa kaunti ya Kilifi wakadiria hasara kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha pwani. Hii ni baada ya choo ya msikiti wa Abu Zaida eneo la Mtepeni kaunti hiyo kuripotiwa kuangukiwa na mti wa mkanju kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Baada ya kujituliza kwa kitanda, nikasikia vitu vinamomonyoka. Mimi nikaona ni mdudu. Nilipoona ni mdudu, kuna mifuko mifuko, sasa nikaona hapana, siwezi shuka, acha nikae hapa hapa kitandani niangalie ni mdudu gani huyu ambaye yuko kwenye ile mifuko. Nikasikia tena mara ya pili. Nikasema hapana, sishuki hapa kitandani mpaka nione ni mnyama gani yuko pale kwenye ile mifuko. Sijafanya hamad, huu ukuta wa nyumba wote ukaanguka sasa. Na mimi niko kwa kitanda.
Huyu mwenzangu alikuwa yuko ndani, mimi nilikuwa niko pale varanda na watoto wangu wanywa chai, mimi nikawa nishakunywa tayari. Sasa aliposikia kama kuku ya chakula chakura, mimi nikatoka nje nikaangalia. Nilipoangalia hivi sikuona kitu, nikarudi ndani. Kule kurudi ndani tu ndio nasikia kitu changuka kwa nguvu.
Vilevile ukuta wa nyumba umeripotiwa kuanguka ila hakuna majeruhi yeyote yaliyoripotiwa.
Huku kulikoanguka ni sehemu ya watoto wangu wa kike ya kulala upande huu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ilipoanguka ilikuwa kwa hawamu hapo ndani. Ilikuwa kwa Sham, washaondoka, lakini vitanda vyao na nini na vitu vyao, nguo zao zote ziliingia madongo hapo ndani.
Hamisi Kea ambaye ni mmiliki wa nyumba hiyo amesema imemlazimu kuwahamisha wanaye wa kike kwa jirani na wa kiume kupata hifadhi msikitini.
Wa kiume alikuwa analala room nyingine, ilipo nini kuvunjika ile bati lake pia kwa sababu ya kuanguka, wanalala msikitini watoto wa kivulana, wasichana wako hapa ndani. Wavulana ni wawili, wasichana ni wawili, wanalala hapa ndani.
Mvua ndo nyingi huku Mtepeni, na majumba yetu imetuangusha nyumba, mimi shemeji yangu, majiko, na mpaka sasa endelea kunyesha.
Zetu basi ni tabu sisi watu wazima na watu walala rumu nyingine ambayo ilibakia huko chini. Lakini hawa watoto wangu ndio walienda kule, wengine wako kule msikitini, hawana pahali pa kulala.
Mimi na watoto watano, hatuwezi kwenda barabarani hivi sasa, watoto hawaendi shule kwa sababu ya maji. Kitulia yanapita, isipotulia basi maji ni mengi. Kwa sasa ni uchukue mtoto mpeleke shule, alafu mchana umfuate mtoto shule, manake njia zote zina maji.
Wakazi hao wameitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kusaidia kuimarisha na kuboresha miundombinu kama vile hospitali, shule, barabara na mabomba ya kupitisha maji taka eneo hilo.
Ya, serikali haifiki kujiulia bado. Na kitu chenyewe kuna wizi wa ng'ombe usiku, kuna mbuzi usiku
Wizi wa ng'ombe na
mbuzi huo huko. Kwa hivyo security iko chini sana.
Nikiripotia runinga ya Annisaa, jina langu ni Maxwell Angote.
Unatazama Annisaa TV.